Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango amesema kuwa serikali itaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali katika mkoa wa Kigoma. Akihutubia wananchi katika kongamano la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, ambapo kongamano hilo limefanyika katika uwanja wa Kawawa mkoani Kigoma.
Kigoma oye! Kigoma oye! Ndugu zangu, serikali imefanya makubwa. Moja, imefanya upanuzi wa bandari ya Kibirizi ili kuchochea biashara na nchi jirani za DRC Congo, Zambia na Burundi. Kigoma inapendeza, haipendezi? Sasa ndani ya miaka 3 iliyopita tumewekeza shilingi trilioni 11.4 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Kuna kipande kimetutesa muda mrefu, barabara ya kutoka Kazilambwa pale Tabora mpaka Chagu kilomita 36. Hicho kimekwisha. Kigoma oye! Barabara ya kutoka Mvugwe mpaka njia panda ya Nduta kilomita 59 imefika asilimia 72. Barabara ya kutoka Nduta njia panda mpaka Kabingo kilomita 62 imefika asilimia 94. Kutoka njia panda ya Nduta mpaka Kibondo mjini kilomita 25.9 imefika asilimia 63. Barabara ya Kibondo Mabamba mpakani mwa Burundi kilomita 47.9 imeanza kutekelezwa, imefikia asilimia 9.6. Katika sekta ya nishati, serikali imefanikiwa kuzipatia huduma za umeme wilaya zote za mkoa wa Kigoma kupitia TANESCO, lakini pia kupitia wakala wa nishati vijijini. Kati ya vijiji 306 vya mkoa wa Kigoma, jumla ya vijiji 217 vimefikiwa na huduma ya umeme. Vijiji 89 vilivyobaki vitafikiwa na umeme baada ya kukamilika kwa mzunguko wa kwanza na wa pili wa miradi ya REA awamu ya tatu mwezi Juni mwaka huu.
Tobias Andengenye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma, ambapo amesema kuwa serikali ya awamu ya sita imefungua mkoa wa Kigoma kimaendeleo, kwani serikali imeleta fedha nyingi kwa ajili ya kuboresha miundombinu.
Katika kipindi hicho cha miaka 3 tu ya uongozi wake, sisi watu wa Kigoma, Mheshimiwa Rais ameridhia na kutoa pesa shilingi za Kitanzania trilioni 11.450, trilioni 11.450 ili zitekeleze miradi ifuatayo, na nitaomba nitaje kwa ufupi kwa sababu ya muda. Kwanza, kuna mradi wa umeme kwenye mto Malagarasi eneo la Igamba ambao utafua megawati 45.9. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa pesa ili tuunganishwe na umeme mkubwa zaidi kutoka Rusumo. Sisi tunaunganishwa kutoka Nyakanazi mpaka Kidahwe umbali wa kilomita 280, ambapo umeme wa msongo wa kilovoti 400 utatoka kule na kufika hapa Kigoma, na tunategemea mradi huu ukamilike mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024. Lakini pia tumepokea pesa kutekeleza mradi wa SGR ili tuunganishwe kutoka Tabora mpaka hapa kwa kipande cha kilomita 506. Ukiachilia mbali pia Mheshimiwa Rais kuridhia na kutafuta pesa na kuzitoa ili pia ijengwe reli kutoka Uvinza kwenda Msongati kwa gharama ya takriban trilioni 1.74. Hiyo ni mbali ya fedha zilizotolewa kwa ajili ya kukarabati meli ya mafuta ya MT Sangara, ujenzi wa meli ya abiria ambayo pia itabeba mizigo, ujenzi wa meli ya mizigo peke yake ambayo itakuwa ni kubwa kuliko meli zote kwenye maziwa yetu yenye uwezo wa kubeba tani 3,000, lakini pia ukarabati na upanuzi wa uwanja wa ndege, ujenzi wa kiwanda cha kutengenezea meli, ujenzi wa kampasi ya chuo kishiriki cha afya cha Muhimbili hapa Kigoma, Ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya magharibi hapa Kigoma, ujenzi wa vyuo vitatu vya VETA wa zaidi ya shilingi bilioni 8.7, ujenzi wa chuo cha uhasibu Arusha campus ya Kigoma itakayoanza kutoa programu 4 za ngazi ya digrii, ambapo pia tumepewa shilingi bilioni 11.08. Nyumba za viongozi wa wilaya kwa maana ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa idara pamoja na ofisi mbalimbali za serikali wenye kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 7.5. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaendelea kuishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kutatua changamoto ya afya ambapo tumepokea bilioni 38.1, elimu tumepokea bilioni 58.7, elimu bila malipo bilioni 16, ujenzi wa barabara zinazosimamiwa na TANROADS bilioni 371, ujenzi wa barabara za TARURA bilioni 47, vifaa tiba kwa ajili ya hospitali, vituo vya afya na zahanati bilioni 18.85, lakini pia kwa ajili ya kumtua mama ndoo kichwani kwa kugharamia miradi mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 429.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma Mobutu Malima akatoa neno la shukrani.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kigoma kukushukuru wewe binafsi kwa kubali kuja katika shughuli hii muhimu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi yenye lengo mahususi la kumpongeza na kueleza mafanikio ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunatambua una majukumu mengi ya kitaifa na kimataifa, lakini yote umeacha na umekuja kushiriki katika shughuli hii muhimu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashukuru pia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unaoongozwa na Comrade Kawaida kwa kuja mkoani kwetu hapa Kigoma. Ni historia na itaandikwa kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa lilifanyia mkutano wake katika mkoa wa Kigoma. Hiyo ni historia sana kwa kweli. Comrade Kawaida, umetuheshimisha sana. Lakini vile vile niwashukuru wananchi waliohudhuria na vijana kwa ujumla. Na mimi sina la ziada zaidi, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, upande wetu Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma tunayo kazi kubwa na tumekuwa tukiendelea kuifanya, ni kuendelea kuisimamia serikali yetu ya mkoa, lakini vile vile kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka jana ulitoa maelekezo na maagizo kwamba miradi yote tunayoipitia tukupatie, na bila shaka utaendelea utaratibu huu. Mwezi wa pili tuna kazi hiyo ya kufanya, na nakala ya yale yote ambayo tutakuwa tumejadiliana na miradi ambayo tutakuwa tumepitia vile vile tutakupatia kwa mara nyingine tena. Sina zaidi hapo, na kutakia Mungu wa mbinguni aendelee kukulinda na akupe afya njema na maisha marefu.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.